Wakizungumza kwa hisia kali, baadhi ya wakulima wa maeneo hayo wamedai kuwa mara kadhaa wamekuwa wakiahidiwa kukutana na mkuu huyo wa wilaya ya Kiteto aje kutatua mgogoro huo bila mafanikio.
Mtendaji wa kijiji ametudanganya kwamba Jumanne mkuu wa wilaya anakuja, hakuja.
Hivyo baada ya madhara kuanza kujitokeza, kwa sasa wamelazimika kuandamana hadi ofisini kwake.
Jumatano, Alhamisi, mtendaji wa kijiji ametudanganya kwamba Jumanne mkuu wa wilaya anakuja, hakuja. Jumatano, Alhamisi anakuja, hakuja. Tunakuja hapa leo tunaambiwa taarifa hizi hazijawahi kufika ofisini. Mkuu wa wilaya kapigiwa simu, iko likizo, amesema kwamba hana taarifa hizo. Kwa maana inatusikitisha sana. Kwa hiyo sasa hii tunaendeshwa pale ki dikteta.
Tunastopishwa na WMA tusilime kwa lipi? Eh? Na tuna hati na document. Tumesimamisha shughuli zote za shamba.
Sisi ni wananchi ambao tumejikuta tumepata taharuki ya maeneo yetu kuchukuliwa bila taarifa na kutishiwa, na tukaona tusitumie nguvu, tutumie busara na hekima. Tukaona tufike kwa mkuu wetu wa wilaya ambaye ndiyo mwenyekiti wa usalama.
Aidha, maeneo hayo imedaiwa kuwa awali waliyapata kisheria na wengi wao waliyatumia kukopa fedha kwenye taasisi za kifedha.
Sasa mashamba hayo hayo wananchi wamekopea na hawakukopea kisiri, vile vile hata idara za husika labda wilayani wamezithibitisha na mpaka zikaidhinishwa, watu wakakopa. Wamekopa watu matrekta, kuna watu wamekopa mikopo ya kilimo, vile vile watu kupitia mali zao wanaosomesha watoto wao.
Kwanza kupiga watu shambani, wakamkanyaga mfanyakazi wangu mmoja ambaye nilitoka naye Mvumi, ndio wakamsafirisha kumpeleka Mvumi, akaenda kuathirika mpaka sasa hivi alishafariki.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga, ambaye kwa sasa yuko likizo, amesema ili kutatua mgogoro huo kwa haraka wamejipanga Januari 10 mwaka 2023 wataalam kwa kushirikiana na viongozi wa maeneo hayo watafika ili kubaini maeneo hayo na kutatua mgogoro huo.
Sasa swala hili sio la huyu anapodai hapa ni kwangu, ama tunasema hapa ni kwangu, na mimi nasema hapa ni kwangu. Swala la wananchi kukaa kusema hapa ni kwetu, au ile ni swala la kitaalamu, na mimi nilishaagiza kwamba maafisa ardhi watakwenda, lakini pia wataandamana ama wataambatana na wale wadau. Lakini pia kuna kodi zinazosha mipaka, kwa zitachukuliwa zile zitawekwa ramani, alafu tutajua sio kinachobishaniwa wapi. Lazima sasa pande mbili zinapokuwa zinakutana, aje mtu wa tatu ambaye ni mtaalamu abainishe mpaka unapita wapi.
Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.